Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah rahmani rahim. Waislamu wenzangu, mashia wenzangu, mualuna wenzangu, wa ahlulbeiti alaihim salam. Siku nyingine tena tumetengeneza hii video kwa sababu ya rad kwa Kassim Mafuta, maneno aliyozungumza huko kipindi cha nyuma, akizungumza masala katika kuwatukana mashia kama kawaida zao. Tusikilize hii video, ni matusi makubwa sana, tusikilize.
Kuna mzee mmoja alisimama akasema, mimi niliozesha, huyu ni mwalimu bwana, mimi niliwaozesha. Kuna binti mmoja ni Shia, nikamuozesha kijana mmoja hapa. Huyo kijana baada ya kuoa akanifuata mimi kwa muda mfupi tu, alilalamikia, anaambia mke wangu baada ya kumwoa wewe kutuozesha, anaambia maneno mimi simuelewi. Maneno gani? Asema bwana, pamoja na kwamba umenioa, lakini tangu uliponioa hatujatia baraka ndoa yetu, hatujaibariki. Hatujaibariki vipi? Akamwambia yeye, sisi tumefundishwa katika ushia ni lazima uniendee kinyume na maumbile, ndio itakuwa ndoa hii imeingia baraka. Ah, kweli? Anaambia kweli. Shekhe huyu asimama msikitini anawaambia watu baada ya muhadhara kutolewa ubaya wa mashia, sasa aelezea athari iliyotokea pale. Kwa hiyo wasemaje? Asema bwana, mimi mke anifai, inabidi nimwache. Akamwambia mimi mlipokuja na mwanamke yule nilijua nyote ni mashia, kwa sababu yule binti namjua kama ni Shia. Sasa wewe ulipokuwa unataka kumwoa nikajua na wewe pia ni Shia. Yule bwana kweli akamwacha yule mke, kwamba mambo yao.
Kwa hiyo mambo yao ndio ya hivyo, ndio alivyoishia kusema Kassim Mafuta. Sasa ni kisa ambacho hakina ushahidi wowote, ni maneno tu atlaqahu, ameongea tu hivyo bila ushahidi wowote. Lakini la kusema kwamba huenda huyo ni story imetengenezwa au ni story ni sahihi, lakini binti sio wa Kishia. Kwa sababu ingekuwa ni wa Kishia wangechukulia ni kitu cha ajabu sana, wangekiweka hata kwenye media kama wanavyofanya siku zote na matukio mengine. Kwa sababu binti labda ni wa Kihabi au ni wa Kisuni, basi wakapachika kwamba huyu ni Mshia, ikawa ni tokeo labda ambalo liko hivyo. Kwa sababu gani? Huyu mwanamke huenda alikuwa ni afqah min Umar. Kama Umar alikuwa anatoa nani zake mwenyewe, fatawa za wenyewe, basi mwanamke huyu ni afqah min Umar. Umar mwenyewe alikuwa anatoa matukio, anatoa fatwa yeye mwenyewe, kama tulivyo tutakavyokuja kuona Ibn Umar, mtoto wa Umar mwenyewe, anawaingilia wanawake kinyume cha maumbile fi dubur, mpaka Al-Bukhari aliogopa kuandika neno adubur. Unaona, mtoto wa Umar ibn al-Khattab mwenyewe. Kwa huenda huyu mwanamke alikuwa ni afqah min Umar, kama ambavyo anasema Umar ibn al-Khattab kwamba kullu nisa afqah min Umar, wanawake wote ni afqah, yani ni mafuqaha kuliko nani? Ni faqihati kuliko Umar mwenyewe. Tunakwenda kuona, tunageuza meza, tunapindua yani. Tukienda kutizama maulama wa Kisuni na nani, utaona katika mfano katika hadithi hii imepokelewa katika Sahih al-Bukhari, lakini nitaisoma katika Ibn Hajar al-Asqalani kitabu cha Fathul Bari cha Sharh Sahih al-Bukhari kwa sababu ya faida. Anasema hivi hadithi yenyewe, hadithi ambayo katika Bukhari inapokelewa hadithi ya 4253, 4253, hadithi nambari yake ni hii hapa. Hapa ipo kwa faida, lakini sio kitabu chenyewe, ni nukuu za hadithi ambazo tumeandaa radi yetu hapa. Kwa hiyo Ibn Hajar al-Asqalani ukirudi katika tafsiri ya hiyo aya nisaukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum, katika sharh ya Sahih al-Bukhari ambao ni Fathul Bari, katika sharh Sahih al-Bukhari kitabu tafsir al-Qur'an ya hiyo aya katika Suratul Maida 223 anasema hivi: babun nisaukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum. Naona anasema qauluhu. Unaona hapa kaulu anakusudia kauli ya nani? Ya Al-Bukhari.
Al-Bukhari ndiye aliyesema yatiha fi, alafu akavunga. Unaona haya maneno hapa, yatiha fi, aliandika yatiha fi, alafu fi akaondoa dharf akaogopa kwa sababu ni aibu, ni fedheha. Yatiha fi, akanyamaza. Lakini ukitizama chini ile hamishi zile Sahih Bukhari ambazo zile ziko katika kitabu kimoja ambacho ni kikubwa, ukatizama kwenye hamishi yake utakuja kuona ambapo vile ambazo hazina tafsiri. Sasa hamishi matni kama matni, ukitizama chini yake utakuja kuona neno fi dubur, yatiha fi dubur. Sasa tusikie maneno ya Ibn Hajar anasemaje? Anasema waqad qala Abu Bakar ibn al-Arabi fi Siraj al-Muridin, fi Siraj al-Muridin, nadhani unapaona ninaposoma, fi Siraj al-Muridin awrada al-Bukhari hadha al-hadith fi at-tafsir faqala yatiha fi. Naona haya maneno Bukhari akasema yatiha fi, huyo mtu anamuingilia mwanamke katika au anamwendea katika, alafu akaacha. Akikawaje? Akasema wataraka bayadan, akaacha weupe, maana hakuandika chochote. Unaona haya maneno yati wataraka bayadan, akaacha weupe. Anasema hivi Ibn Hajar, wal mas'ala mashhura, hii mas'ala ni mashuhuri. Kwa Bukhari aliona aibu. Sanafa fiha Muhammad bin Sahnun juz'an. Huyu alitunga kitabu juzuu nzima. Wasannafa fiha Ibn Sha'ban kitaban wabayana anna hadith, na alibainisha kwamba hadith ya Ibn Umar, hadith Ibn Umar yaatiha ya fi ityani almar'a fi dubriha. Kwa Ibn Umar akasema kwamba ni katika kumwingilia mke katika dubur, kwa kama ilivyokuwa ni kwa ada za Ibn Umar huyo. Kwa hiyo huyu ikathibitishwa kwamba kilichofutwa pale ilikuwa ya atiha fi duburiha, alikuwa anamwingilia katika dubur, yani kinyume na maumbile, nyuma kabisa. Sasa hayo ni maneno katika nini? Ibn Hajar al-Asqalani Fathul Bari. Ama katika As-Suyuti utaona anasema hivi Ibn Umar. Nataka nikuoneshe kwamba makhanifi au akina nani, akina Kasim Mafuta wanachokuwa nakiongea ni kitu kingine tofauti, vitu ambavyo vimethibiti kwao wanakuja kuvileta kwa Mashia. Sema qala Ibn Umar atadri fima unzilat hadhihi al-aya, anakusudia hii aya ambayo iko hapo nyuma sijaisoma, nisaukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum. Anasema atadri fima unzilat hadhihi al-aya, qultu la, qala nazalat fi ityani an-nisaa fi adbarihinna. Nadhani hapo unaona vizuri. Kwa hiyo maneno ya Ibn Umar yako hivyo, lakini sio hivyo tu. Hao ni maswahaba ambao mnaita kwamba nini ni as-sahaba kulluhum udul, as-sahaba udul, masahaba ashabi kanujum, masahaba zangu ni kama nyota. Sasa huu ni nyota, unaona huu nyota, wale nyota tano ni mtihani mkubwa sana, nyota tano akiwemo nani? Ibn Umar mfano, unaona ni wamemchafua mwenyewe. Ala kuli hali, sisi akasema kwamba sisi tumemchafua, wamemchafua wenyewe katika vitabu vyao. Kwa hiyo wale nyota tano ni hao hapo. Ni mtihani mkubwa sana. Unaona, tukiingia sasa katika vitabu vya kisheria, wale maulama wa kisheria ambao mfano kuna Abu Hanifa, kuna Shafi'i, Maliki, Ahmad bin Hanbali. Hasa mfano kama Shafi'i ambaye ni maarufu sana kama pale Afrika watu wengi wanamfuata Shafi'i, hasasa kwa hizi mashariki Afrika Mashariki umejaa wengi ni Mashafii. Unaona, okay, watu wa Maliki wanaweza kabisha, hawezi kubisha. Sasa angalia maajabu ya Malik na nani na Shafi'i. Ni mtihani mkubwa sana, na hii naweza nikasema hivi, huenda Shafi'i kwa sababu wamesema hii labda alifanya zamani, sio leo. Unaona, Shafi'i alikuwa anafanya vitu kama hivi.
Alikuwa labda anajuzisha vitu kama hivi. Kama anajuzisha manake alikuwa anafanya. Sasa anajuzisha kitu manake watu wafanye yani. Unaona, alijuzisha. Labda ilikuwa ni kabla hajasema yale maneno mashuhuri ya kwamba ya ala baiti rasulillahi hubbukum fardhun min Allahi fil Qur'ani anzalahu kafakum min adhimi sha'ni annakum man lam yusalli alaykum la salata lahu Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Yalikuwa ni maneno mazuri ya Shafi'i, ameongea vizuri sana kwamba akiwasifia Ahlul Bait Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, na sala haiwezi kutimia isipokuwa kwa kuwataja Ahlul Bait alayhimus salam. Sasa huenda ilikuwa kabla hajachanganyikiwa nani, hajachanganyikiwa Shafi'i, au alikuwa yuko vizuri sasa ndo akachanganyikiwa mazima. Ala kuli hali tutaona maneno hapa akisema hawa nani hawa Malik na ambao ni katika maulama wa kifikihi. Sasa maulama wa kifikihi, maulama wa kifikihi anasema hivi huyu, hichi ni hiki kitabu utakipata ni kitabu cha vitabu ambavyo viko katika mambo ya ulumul Qur'ani au ahkamul Qur'ani, kitabu maarufu sana cha Al-Jassas, kitabu cha Al-Jassas, kitabu maarufu sana katika vitabu ambavyo maarufu katika upande wa Qur'ani kwa Masuni. Naona katika surati Al-Baqara babu al-haydh ذكر الاختلاف في الطهر العارض في حال الحيض، juzuu ya kwanza safha 426 mpaka 427. Unaona anasema hivi Shafi'i huyo. Naona maneno yamenukuliwa kwa Shafi'i, anasema ma sahha an rasulillahi, unaona ma sahha an rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi fi tahrimihi, haikusihi kamwe kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wa alihi, wala fi tahrimihi wala tahlilihi, haikusihi kutoka kwa mtume kuharamishwa wala kuhalalishwa. Kwa nini? Kwa kumwendea mwanamke kinyume na maumbile katika dubur. Shay'un, haikusihi chochote kabisa kwamba ni halali au ni haramu, hapana. Na maana yake walqiyasu annahu halal, na qiyasi ni maana yake ni halali, kwa msuni huyu ni halali. Kwa hiyo sasa tuambie Kassim Mafuta, maulama wenu wanaendea wanawake katika dubur, na kama hawaendei ni kwamba wanajuzisha. Unaona? Kwa haya ni mambo yapo. Sasa kwa nini uje uwashane mashia, uanze kuwatukana mashia kwamba anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi? Ni mtihani mkubwa sana. Rejeeni kwamba msahihishe kwanza jamii zenu ninyi wenyewe katika vitabu vyenu, alafu mje mwanze kuleta akadhib na kuleta asatirul awwalina kwa mashia. Mashia ni bariuna mimi na huwezi kusikia wanaongea vitu kama hivi ya kijinga kabisa. Ayo, huyo nani? Huyo ni Malik. Huyo ni Shafi'i. Twende kwa Malik. Malik anasema hivi, nisome maneno ambayo yako hapa. Maneno ambayo kutoka kwa Malik anasema hivi, unaona maneno anasema hivi kutoka kwa Abu Bakar. Qala Abu Bakar katika qala Abu Bakar al-mashhur an Malik ibahati dhalika wa ashabuhu yunfuna anhu, kwamba ni mashuhuri kutoka kwa Malik hiki kitendo kwamba ni mubah, inafaa kabisa kumwendea mwanamke kinyume na maumbile, yani fi dubur. Sasa anasema hivi, huyu anasema kuntu huyu Al-Jawzjani anasema kuntu inda Malik, nilikuwa kwa Malik bin Anas. Malik bin Anas ambao ndo huyo katika faqihi, katika mafaqihi wa Kisuni. Fasuila ani nikah, akaulizwa katika an-nikah fi dubur, kumwendea mwanamke katika nini? Dubur, kinyume na maumbile. Fadharaba biyadihi ila ra'sihi, akajipiga kichwani hivi. Fadharaba biyadihi ila ra'sihi wa qala as-sa'a Sasa hivi ightasaltu minhu ni mtihani. Yani sasa hivi nimetoka kuoga, nimetoka kuoga kwa sababu ya kumwendea mwanamke katika duburi yake. Ni mtihani mkubwa sana, subhanallahi alazim. Mtaika wapi matendo kama haya ambayo mnachafua jamii za watu ambao ni bariun, wakati ninyi wenyewe mnafanya hivyo. Malik mwenyewe katika viongozi wenu wanasema kwamba sasa hivi nimetoka kufanya hichi kitendo kibaya, kitendo cha kumwendea mwanamke kinyume na maumbile. Anasema ni mubah, inafaa, yani inafaa. Kinachonzuia ni nani? Ni nini? Sie ni faqihi, ni faqihun. Ndio hii hapa. Unaona? Sasa labda waje tufahamishe kwamba hapo waqala asaa aghtasaltu minhu, sasa hivi au sasa hapa asaa anakusudia labda yawmul qiyama, asaa labda kusudia yawmul qiyama, hapo sawa, lakini asaa ni sasa hivi, alana, sasa hivi nimeoga kutoka nimeoga josho la kumwendea mwanamke kinyume na maumbile. Haya ndiyo yaliyoko katika vitabu vya Kisuni. Na aljamil au allatif au aljadir bidhikri, jambo zuri la kutaja katika nukta hii ni kwamba sisi tuliwahi kupita katika baadhi ya vyuo katika vyuo tukikutana na baadhi ya wanafunzi wa Kisuni wakisoma, wanasema hivi kwamba wale unakuta wanafunzi wamesoma miaka 8 labda kule Tanga Tamta au Shamsul Maarif, wanapoondoka wanasoma labda miaka kadhaa, wanapoondoka katika wanapotaka kwenda katika kufundisha ili waweze mfano kulipwa, ulipwe na uweze kufanya kazi kule, huwezi ukataharaj, huwezi kuwa khiriji wa Shamsul Maarif au huwezi kuwa khiriji wa Tamta mpaka uendewe kinyume na maumbile na walimu wako na huyo shekhe wako akuendee kinyume na maumbile, ndipo unapata tiketi ya kwenda kufanya kazi huko ulikotumwa katika msikiti. Hizi ni taarifa tunazo na zinaenea. Hatukutaka tu watu, hatutaki sana kuiongea haya mambo, lakini kwa sababu walichemsha, sisi tunawamwagia, wameyachemsha maji, sisi tunamwagia, tunamaliza kabisa. Sasa hizi haya mambo yapo, wapo masuni wanafanya haya mambo, wanawaendea wanafunzi kinyume na maumbile, na ni wanafunzi ambao wametashaya kutoka katika masuni, wametashaya kuingia katika ushia, wametashaya kabisa, wamehama usunini kwenda ushiani kwa sababu ya matukio yenu mabaya. Na leti wangekuwa nafahamu kwamba mashia wanaendea wanawake katika kinyume na maumbile, wasingeweza kutashaya, kwa sababu ni jambo ambalo jamii yatanakar min hadhihi al-af'al, jamii inakataa haya mambo. Ni mambo ambayo ni shania, mambo ambayo ni nakira, machafu kabisa, mambo ambayo wanafanya mawahabi, wanafanya hata masuni wenyewe katika vyuo vyao. Tiketi ya kwenda kuwa ni imamu wa msikiti na kuwa ni mubaligh, lazima uendewe kinyume, uendewe na shekhe wako au akuingilie nyuma, ndipo unaweza kupata tiketi ya kuwa imamu wa msikiti. Subhanallah azim. Naomba niishie hapa, ni mtihani mkubwa sana. Kwa hiyo wawe makini sana akina nani, akina Kassim Mafuta na haya mambo. Wao ndio wanafanya haya mambo. Juzi hapa limetokea jambo la adamul iltizam. Anasema kwamba katika mama wale alikuwa anasema kwamba mimi siwezi kutizama TV wala TV haiwezi kaa katika nyumba yangu, lakini hapo hapo akaja kubadilisha msimamo, akaongea kitu tofauti kabisa, against kabisa na mama ambayo ni itikadi zao. Kwa hiyo ni watu ambao wako tofauti. Anasema kutengeneza channel sijui na nini na nini, vitu gani na nini inafaa sijui na nini na nini. Unaona kwamba ni sehemu ya unaweza ukaeneza tablighi vizuri. Kwa mwanzo ulikuwa huwezi kueneza tablighi vizuri. Ulikuwa hujui kwamba mtu anaweza akajifunza kupitia mtandaoni. Ulikuwa hujui, lakini leo anaweza kuongea vitu kama hivyo. Okay, masala ya picha ambayo inaenea saa hizi sana za kina Kassim Mafuta ni adamu iltizam. Unasema kupiga picha ni haram.
Unaona, kupiga picha ni haram, lakini imetokea ni picha ambayo imetokea sio picha hata ya dharura. Haya ni katika mambo ambayo yanaonyesha adamul iltizam kwa masuni wenyewe na kwa Ansar Sunna wenyewe, akina Kassim Mafuta na wafuasi wake wenyewe, sio multazimuna bima yaqulun. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.